Jadu, kwa hapa ndani napozungumzia ligi NBC naizungumzia CRDB. Yanga bado wapo bora. Nisikilize mimi nakwambia Jadu.
Okay.
Kwa hapa ndani unapoizungumzia NBC na CRDB, Yanga bado wapo bora. Ila matukio ya mechi kama yale kwenye mashindano, kwenye mbio ndefu, matukio kama yale yapo. Yanga anaweza sikupe mchezo mzuri ya wadabi, si ndio? Lakini akakupa mchezo mzuri sio wa dabi. Na Yanga anaweza akakupa mchezo mzuri wa dabi, umeona, lakini asikupe mchezo mzuri sio wa dabi. Kwa hiyo matukio kama yale yapo. Maanake umemwona Yanga kazidiwa raundi ya kwanza, umeona, kwenye dabi, lakini kaangalie malengo ya Yanga, hakutimiza, katimiza. Manake malengo ni mawili, nishinde nisifungwe. Manake ukisema nisifungwe, manake umesare. Nishinde manake pointi 3. Manake kwenye malengo yake kasimama. Ingawa Yanga hajatoa mchezo mzuri, manake kwenye kushambulia, kwenye kuzuia Yanga katoa mchezo mzuri. Sijui umeelewa Jadu. Sasa kwenye mbio za malengo ya ubingwa, mechi kama zile zipo. Unaweza ukazidiwa kwenye mechi kubwa, unaweza ukazidiwa kwenye mechi ndogo. Yanga tumemwona kazidiwa na Namungo, si ndio? Lakini kachukua pointi 3. Yanga tumemwona kamzidi JKT, lakini kachukua pointi 3. Umeona hayo malengo? Huku kacheza vibaya kachukua pointi 3. Huku kacheza vizuri kachukua pointi 3. Kwa hiyo hata dabi, umeona, unaona Yanga kucheza vibaya lakini katimiza malengo yake, si ndio? Lakini Jadu, mchezo mwingine Yanga anaweza vile vile akacheza vibaya afu mchezo kawa upo chini tu. Unaweza kukuta akacheza vibaya na Mbeya City, ni zote pointi hizi 3. Lakini kitu ambacho sisi tulichofurahi, umeona, kuona timu yetu inaunganika kwa muda mfupi, umeona, na kuona tunaleta sasa ladha ya dabi. Hayo matukio mwingine sijui ana Solomon Chui, sijui Alanzimeni, sijui mara sijui matobo kwenye vyumba.
Mara matobo kwenye vyumba.
Hizo ndo ladha za dabi sasa.
Ilikuwa ngumu kabla ya mechi.
Nakwambia kaka, hii ndo ladha za dabi.